Ndoa leo ukizisikiliza, ukikaa kidogo tu, ukifungua mitandao kidogo tu, mume amemuua mke, mke amemuua mume, mume amemchoma moto kabisa, amempiga kisu mke, mke amempiga kisu mume. Kuna nini? Hawa wapenzi wa kujifunika shuka moja, wa kuitana majina ambayo wanajua wenyewe, mara moja mtu anamchinja mwenzake. Mizani imeharibika. Kuna vitu visababishi tunavyoviona ni maendeleo. Kina mama, naanza na nyinyi, mkiwaona waume zenu wamekuja wametingwa na mambo, mwanamke ni sababu ya utulivu. Usimpokee mumeo kwa malalamiko ya haraka sana kwenye mapokezi. Anza mapokezi mazuri, halafu utaeleza hivyo vitu vingine. Lakini anafika tukatingwa na mambo nje, naye akifika tu anamwanzia malalamiko hili lile lile lile, mpaka mume anaona hamna sababu ya kuja nyumbani mapema. Wanaume, wanawake ni wake zetu hawa, maumbile yao Mungu mwenyewe ndio anayajua. Amewaumba kwa ubavu uliopinda. Tunatakiwa twende nao vizuri, sio kutaka kumnyoosha mpaka awe kama mwanamume. Haiwezekani. Wenzangu, huo ujumbe ni wenu sasa hivi. Unataka kumnyoosha mwanamume mpaka awe amenyooka kabisa, atakuwa mwanamume mwenzio, mtakuwa wanaume wawili nyumbani. Sharti apinde pinde vile vile, na ufumbie macho kupinda kwake. Ufumbie macho kule kupinda pinda kule, fumbia macho. Amenuna nuna bila ya sababu, muulize kwa uzuri tu, penzi wangu, nini kwani kumetokea nini? Ah, niachie mwenyewe tu. Sasa nikikuachia mwenyewe ndio itakuwaje? Wewe ni mwenzangu mimi, sharti tujue matatizo yako ni yangu na yangu ni yako. Ukiona mambo yamezidi sana, hebu mkumbatie tu, uangalie kitu gani kitatokea. Mara moja atatabasamu, atakwisha. Lakini kama kila nikija umenuna nuna tu, basi bwana, hey, nuna mpaka upasuke bwana. Ah, inakuwaje sasa anune mpaka apasuke? Alitoka nyumbani kwao aje hapa, alafu na hapa anune mpaka apasuke. Kina mama, mnatoa oda mno kwa waume zenu, oda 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 oda, mpaka mwanamume anajisikia kama ni mtoto anapewa oda na mamake. Kwa nini hakuna lugha za upole? Mizani zimeharibika zote, ni fitna hizi. Huyu mume alipooa alitarajia anakwenda kupata mwenzie, sio apewe oda, aambiwe, ashauriwe, washauriane. Lakini amefika huku, kule nyumbani alikuwa akipewa oda, na huku amefika nako oda vile vile, oda tu, amri kwenda mbele. Ndio furaha yake. Eti mwanamke anaona nimemdhibiti. Kudhibiti gani? Unataka kudhibiti ili iwe nini? Ni mitihani hii. Tubadilike jamani, na kubadilika tumwelekee Allah, tumuombe atulinde na shari hizi. Mambo yameharibika, mizani zimepotea. Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hatokuwa na imani sawasawa mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake, mapenzi yake yaende sambamba na yale mafundisho yangu niliyoyaleta. Hebu tumwangalie Mtume alikuwa vipi katika kila jambo letu, ili tuweze kusolve matatizo yetu kwa njia iliyo nzuri.